Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive nyingine hii hapa poa kabisa. Niko na Billion Dollar Diva the Boss, mke wa tajiri Vunja Bei, au sio? Kuna story mingi sana ambayo baada ya kufanya naye interview hivi karibuni na pameibuka na maneno mengi sana ambayo pia yanamhusu Diva the Boss, na hope yuko tayari kwa ajili ya kuyajibu yote ambayo pia pengine mimi na wewe tulikuwa tunaiona kwenye mitandao. Kama unakumbuka vizuri sana, juzi kati kuna clip yake imetrend sana ikimuonyesha ameingia studio na kurekodi nyimbo nyingine kwa ajili ya Fred Vunja Bei. Diva the Boss, ni aje mami?
Poa.
Uko poa Shemela?
And I'm very good.
By the hongera, na kishavu kinaanza kutoka tena, ni kila juzi kati tumefanya interview tena leo kishavu kinazidi kutoka.
Yani mimi nakwambia kwamba wanasema ukiwa umerelax you're very happy, unanenepa. Ndio mimi.
Okay. Kwa hiyo Diva, ukiwa kwenye mahusiano unazidi kunawiri zaidi, si ndio?
Sio mahusiano, kupenda.
Ukiwa.
Maana this is about me being in love. This is not about relationships. This is about me being in love.
Okay. Kabla Diva tujaenda mbele zaidi, mi naomba nikupe maua yako. Kwanza tuanzie juu. Maana juu ndo unapaga sana.
Ndio napapenda.
Kwa wigi fulani hivi la kwenda hivi Diva is unique.
It's not even cheap. This is real human hair. Even the texture is so different. This is 4.5 million.
Bei gani ile?
4.5 million.
Yaani milioni 4 na laki 5.
Unaitamka hivi, hutaki kusema hivyo, unaitamka 4.5 million.
4.5 million.
Yeah, 4.5 million.
Hela ya kiwanja hii Diva.
Tajiri yupo, siwezi kuteseka.
Umenunua na Vunja Bei.
No, nitamwambia niongeze hela nilotumia atoe.
Lakini umenunua mwenyewe. Okay. Leo umeonekana kama kiharusi harusi. Unajiandaa kwa ajili ya harusi? Maana hii gauni kama shela.
Nina photoshoot. Sio shela, but mostly I'm having this photoshoot. Ndio maana kwenye press mchana nilivaa kikoti juu. Nina photoshoot for bridal thing.
Okay. Kwa ajili hizi picha kwa ajili ya nini labda pengine?
Biashara.
Biashara. Okay, nimependa kwanza gauni. Gauni nzuri, umependeza.
Very beautiful.
Bei gani ile?
4.5 million. Mwagauni ni 1,500,000.
1,500,000.
Ila unaweza ukalikodi. Kwa hiyo kwenye hiyo tukifanya sasa tangazo nitawapa details zaidi.
Okay. Kwa hiyo na yenyewe milioni 1 ile.
0.5.
Okay, na wewe hapo umenunua umekodisha?
1.5 million. Nimenunua 1.5 million.
Bana Diva sio mchezo mchezo. Na ni hapo.
Wewe unanionaje mimi? Mimi ni mtoto wa Diamond, nafanya kazi Wasafi, na kaeje kishamba.
Na hapo kwenye eleni hapo.
Ahlam mdogo wangu ameniletea, anaigiza Dhohari series. G Star. This is a real gold. Alafu hapa kuna cheni hapa mdogo wangu ameniletea, imeandikwa F. Ameleta specific kwa sababu ya kumshangilia na kumshabikia baby daddy. Kwa sababu wao wenyewe wanataka vioe auntie, new aunties in town, wako kwenye spidi mpya wanashangilia baby daddy. Wanasema yani muoane msioane, muwe na mapenzi msiwe na mapenzi, ila kama watoto wetu ndo watatuletea watoto wetu, cheni hiyo hapo.
Inyanyue vizuri. Imeandikwa F ya Baby Daddy.
Yaani wadogo zangu wana mambo, wanasema baby daddy lazima tumletee cheni hiyo ofa. Nikasema mie tena mwenyewe roho yangu.
Na wameichunga kwa ajili ya Fred Vunja Bei. Kwa hiyo wali baada ya kusikia upo kwenye mahusiano na Fred wakabidi waende.
It's not about relationship. Najua I think people need to understand this. It's about me and him. It's about me and him having a baby. And not only one baby. Two babies, three babies.
Okay. Bana. Mbona kama familia iko lesi sana?
Triplets, triplets. Familia ilikuwa haipendi mahusiano ya Longa yangu alopita, lakini huyu hapa wanampenda sababu wanaamini atawaspoil.
Sasa hiyo kali nimeelewa.
Wanasema wao wanataka mtu wa kuwaspoil. Wao wanataka kuwa spoiled.
Familia iko vizuri. Sio nimeipenda hiyo. Shemeji sasa hivi hayupo Tanzania. Tunamwona kwenye Instagram mara nyingi anaweka
Sasa kwa nini mnamwita shemeji bado? Subirini kwanza, mwiteni jina lake Tajiri.
Sasa si jinsi ambavyo wewe umemsave kwenye simu yako, sisi tunafuata jinsi
Nimemsave, I can't even breathe. Can't, I really can't breathe with him around.
Like seriously, I can't breathe.
Diva,
Mdogo wangu Papizo mwenyewe kacheka, shemeji yake wa rohoni.
Diva, Fred ni mtu ambaye pia anahusishwa sana kuonekana like ana date na wanawake wengi sana. Mara tunasikiaga
Sana usishwa mwenyewe namuulizaga, naomba mchumba wako huyu mwingine, sio mchumba, mchumba wako mwingine au mchumba wako. Mimi namtumiaga hadi picha.
ulimtumia ile clip ya Rushaynah nayo yenyewe?
Sijamtumia mimi.
Alitumia na nani?
I don't know. Yeye akasema sio mchumba wake basi.
Ah, ulimuuliza lakini kuhusiana na Rushaynah.
Sema hana mahusiano naye yoyote yale.
Ah, na sasa zile clip zilikuwa za nini? Zilipostiwa mitandaoni zile.
Aloposti ni yeye mwenyewe Rushaynah. Sijui wenyewe, mimi I don't care, watajiona wenyewe. Mimi it's about me and Freddy. That's it. Wengine it's not my concern.
Ah, sasa wewe
There's no concern. I don't have concern about Freddy and Rushaynah, Freddy and Malaika, so whatever. Hizo my names that people, sijui Ambalulu, sijui whatever. I don't hate them. Sina tatizo nao.
Ambalulu tena?
Wanavyosema, sina tatizo nao.
Ambalulu si anamsaidia tunasikia.
No, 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 nasikia it's more than that. Sina matatizo nao, nawapenda wadogo zangu sana tu. Lakini this is about me and him.
Okay.
Sitaki vita na mtu yoyote. This is about me and him, tuna agreement yetu. We have our special agreement.
Yeah, okay.
And sisi tumekubaliana sisi. So I don't, hatuhitaji mtu yote awe in between. Kabisa.
Diva, you ready for anything kuhusiana na Fred kwa sababu mpaka umejitoa, umeamua kumzalia mtoto na imani watoto, yes.
Sio mtoto mmoja, watoto watatu, eh.
Okay, sawa. Ikitokea labda let's say Fred kwa sababu jinsi ambavyo umeonyesha mapenzi naye akakwambia bana, uko tayari, kama unanipenda kweli naomba unichore tattoo, yani umwandike Fred.
No, I can't.
Kwa nini sasa uko tayari yote ya kumzalia? Unajua watoto ni zaidi ya tattoo.
Watoto ndo kila kitu. Amber Lulu si alimchora tattoo.
Nakumbuka yeye alimchora tattoo.
Why would I do the same?
Eh? Sasa anataka yeye mwenyewe Fred.
Why would I go do That's not love, man.
Wewe ukitaka kuwa, wewe unaonaje kwamba yani hapa hii ni love kweli? Yani ni sehemu gani unapima wapi?
Twende pale baharini aniambie Diva ruka. Naruka.
Sasa unaruka wapi? Katikati ya maji au? Au upandishe kwenye boti ujitupe kwenye maji? Sasa hapa sio mapenzi Diva bwana.
Kama akitaka nifanye chochote, yani anachotaka mimi nifanye, mimi nafanya.
Kweli? Sasa si amesema sasa umchore tattoo.
Tattoo no. A too big no.
Kwa sababu gani Diva si ametaka kumuonyesha mapenzi?
Mbona yeye achori tattoo?
Kwa mfano sasa labda yeye amekuchora wewe, na utaweza kuchora?
Itakuwa kama Jay-Z and Beyonce, Bonnie and Clyde. Mimi nachora hapa F, yeye anachora kwake D.
Ah, unachora na yeye alikuchora. Anarudi lini?
I don't know, kaniambia I think next week.
Na next week.
Sababu ana uzinduzi wa duka lake Morogoro. He's in China.
Okay. Lakini Diva, moja kati ya comment ambayo tumekutana nao sana mitandaoni, baada ya kuonekana na wewe uko tayari kumzalia Fred Vunja Bei, watu wanaanza kudai kwamba ile ni kiki, sijui na nini, maneno yamekuwa mengi.
Hamna kiki. Wewe unavyoona mimi na chat naye, tuna chat kiki sisi.
Kwani michati zako nimeziona Diva? Sasa wabongo ndio wanasema hivi kwamba oh, sijui Diva na Vunja Bei ile tension sijui na nini. Kuna mtu nilikuwa nambishia nikamwambia haiwezekani.
Mimi nafanyaga tension mimi. Mimi wanachokiona ndio hicho hicho.
Kwa hiyo wewe kabisa unamaanisha sio utani wala nini.
Mwenyezi Mungu ananiona hapa, nianguke nife. Namaanisha.
Sawa. Na juzi kati nimekuona umemposti kwenye Instagram pale ile picha yake amevua kama vest inaonekana kwa ndani.
Kifua chake tu kinanichanganya.
Kwa hiyo ndio ile picha umeona ni bora zaidi kuliko zingine, si ndio?
Naweza hata hapa nikamtumia voice note, kifua chake kinanichanganya.
Hebu mtumie nione.
Leta nimtumie Papizo.
Mtumie tumtumie kabisa kwamba tunaisave kabisa na tuisikilize, anatuonyesha kabisa kwamba kwenye profile pale ni Fred umemtumia voice note.
We save, mtumie.
Watu unajua wabongo na wengine wanadai makiki sio na nini, tuonyeshe kweli.
Mimi nafanya kiki ili iweje sasa? Wewe ni save.
Sio mambo yako, mimi najua.
Mimi niko kama Kim Kardashian ya.
Tumie kabisa hapo hapo onyeshe wabongo kwamba hii ndo. Kwa sasa hiyo ni WhatsApp au wapi?
EDM.
DM.
I can even WhatsApp him. I talk to him all the time. Hata usiku asubuhi.
Mkimtumia WhatsApp itakuwa better zaidi.
Yes, yeah.
Ana WhatsApp mbili, ana WhatsApp ya China na ana WhatsApp hii. I can't.
I can't even breathe. So.
Hii hapa. I can't even breathe. Hi, baby daddy, I miss you so much. I'm thinking of you by this time. As a matter of fact, you are the only one kwenye akili yangu right now. Here. I'm having chips and I'm having interview with Roger here. So he told me, eti nikutumie voice note niseme hivi. Nataka nisemaje?
Nilitaka kuongea hayo maneno ya kwanza ambayo umeongea.
Ya nini?
Hayo ya kuthibitishia kwamba wabongo wengine wanasema hiyo ni kiki sio.
Watu wanahisi mimi na wewe hatuwezi kuwa na watoto, hiyo ni kiki. Lakini trust me, yani mimi nimekufikiria 5 to 10 minutes. Nimeona you're the perfect father figure for my kids. And you know that. Mimi sifanyi kiki. This is real. God knows we agree to have our own babies. I can't wait. Because I tried the ile artificial intelligence. Eh? Watoto wetu wamekuwa wazuri nilivyojaribu.
Zawadi gani nataka kutoka kuletea kutoka China?
So, tutazaa watoto watatu. Mimi mmoja nataka wa kiume, wa pili wa kiume, wa mwisho ndo mwanamke. And I believe you're a good father. You're the perfect father figure. Hata kama I'm not gonna be on this earth, I know my kids will be safe with you. Because with you, for real, you know that there is no place I'd rather be. Mwah. Kisses.
Bwana bwana hatari. Kasikia ka clip kidogo. Tukasikia ka voice note hapo.
Baby daddy, I miss you so much. Hi, baby daddy, I miss you so much. I'm thinking of you by this time. As a matter of fact, you're the only one kwenye akili yangu right now.
Nimeamini imeenda hapo, nimeamini kabisa imeenda ni hapa. Hapa nimeamini imeenda.
So he told me, eti nikutumie voice note niseme hivi. Nataka nisemaje?
Nilitaka kuongea maneno ya kwanza ambayo umeongea.
Ya nini?
Hayo ya kuthibitishia kwamba wabongo wengine wanasema hiyo ni kiki.
Watu wanahisi mimi na wewe hatuwezi kuwa na watoto, hiyo ni kiki. Lakini trust me, yani mimi nimekufikiria 5 to 10 minutes. Nimeona you're the perfect father figure for my kids. And you know that. Mimi sifanyi kiki. This is real. God knows we agree to have our own babies. I can't wait. Because I tried the ile artificial intelligence. Eh? Watoto wetu wamekuwa wazuri nilivyojaribu.
Zawadi gani nataka kutoka?
So tutazaa watoto watatu. Mimi mmoja nataka wa kiume, wa pili wa kiume, wa mwisho ndo mwanamke. And I believe you're a good father. You're the perfect father figure. Hata kama I'm not gonna be on this earth, I know my kids will be safe with you. Because with you, for real, you know that there is no place I'd rather be. Mwah. Kisses. Acha ninenepe vishavu vitoke.
Bwana.
Kama ule wimbo wa Mbosso. Ule wimbo wa Mbosso sijui mashavu yametoka tena fanya nini?
Zuchu ameona interview yako.
Zuchu. Ipi?
Yeah, wewe kumpenda Vunja Bei.
Kama hajaniambia.
Okay.
Niliongea naye tu show yake ya Mbeya basi.
Sawa, juzi kati nimeona kwenye Instagram umempelekea zawadi bosi wako Diamond Platnumz kwenye birthday yake, si ndio?
Simba. Nampenda sana.
Sasa vile vilikuwa ni nini vile?
Mswala wa kuswalia, mswala mwingine wa kuswalia, tasbihi na kidude kimoja kimeandikwa love, kinawaka taa, ukikiwasha hivi kinaimba nyimbo.
Kwa nini umeamua kumpelekea hivi vitu? Sio zawadi nyingine, Diva.
Kimeandikwa I love you. Bosi wangu anaamini sana kwa Mwenyezi Mungu. So nataka focus pia kwenye Mungu kwa sababu anamwombea every day.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi special ambayo pia uliona wewe kwako ni better.
Na nihisi ni kubwa kuliko kitu chochote kwa sababu ana kila kitu, ningempa nini?
Na ulimpelekea nyumbani, si ndio? Pale pale kwake Mbezi.
Yes.
Okay. Alivyokuona?
Naendaga bora.
Eh?
Naendaga.
Mara nyingi. Alikwambia nini baada ya kumpelekea ile zawadi?
Kwanza alikuwa hajanyoa nywele akakataa kushuka. Baadaye akatengeneza nywele akashuka. Kwanza tunaangalia movie. Mimi, Mzee Yobo na wengine wengine. Noel alikuwepo.
Okay.
Dawema yule
Dawema ni yule ni nani?
yuko pale bwana, ni msaidizi.
Ni msaidizi wa nyumbani eh?
Kwa hiyo baada ya hapo Kafurahi, kafurahi. My boss, nikiwa very rich, I'm going to buy you a yacht. I promise him.
Una promise kununulia Diamond yacht.
Yacht, nikiwa very rich.
Lakini wewe kwa jinsi ambavyo ukimfano kama siku yake ya kuzaliwa Diamond, ukitaka kumpelekea zawadi, wewe unajiuliza mara mbili mbili kwamba nimpelekee huyu Diamond, ana vitu vingi, tajiri, ana nini, ana hela, unajua zile.
Kwanza ananukia huyo. Kwa hiyo naanza kuwaza perfume gani inamfaa. Ni ngumu sana. Ndio maana nimnunulia ambacho ni bora kuliko vyote.
Ah, okay. Sawa. Ulikuwa unahisi labda pengine sio mtu wa kusali ndio maana ukasema
Ni mtu wa kusali sana. Yes. Ndio maana nikamnunulia.
Okay. Sawa. Hapo unafanya photoshoot lakini pia same time unaona kama unakula. Ulikuja kwa ajili ya dinner out na lunch, I mean?
Tulikuwa na press conference and I wanted to host waandishi wote brunch. This is brunch, not lunch. Na mimi ndo nakula.
Okay. Sawa, basi mimi nikuache ule uenjoy. Mimi nimefurahi kwanza kupiga story na
Niwe na afya njema ili watoto kuwabeba niwabebe vizuri.
nikuache mke wa Fred Vunja Bei ule unawiri. Hata tajiri akitoka China huko akija mkute mama kishavu kimetoka kama anavyosema Bwana Mbosso.
Apate pa kushikia.
Unawaambiaje wale wadada wanaojaribu jaribu kumzongea zongea sasa hivi?
Wamzongee, kila mtu na nafasi yake. Hasa yule alivyokuwa handsome watu wataacha kumzongea. Tuongee ukweli. Kuna picha moja nilikuwa nimemwona kapiga na Mwijaku kapendeza. Sasa babi dadi hapa kapendeza hapa. Kuna ile nyingine naipenda ile ile pale macho yake yanaonekana vizuri.
Okay. Ni juzi pia tulifanya interview na Mwijaku, alikupa maua yako.
Oh, thank you, niliona. Thank you so much Mwijaku. Usijali, utafikiria swala la ndoa. Tutaongea na Fred aende kwa baba kama kweli anaitaka ndoa.
Ndoto ya kila mwanamke.
Sio kitu kizuri kwanza ndoa, unajua eh? Unless upate mtu ambaye ni sahihi. With him mimi naona ni sahihi.
Okay.
Naweza tu kufa kwa wivu labda. Na mimi kiukweli sasa hivi naanza kumuonea wivu kabisa. Sasa kujikaza.
Utakuwa pia na wewe Morogoro eh?
Nikiwa invited nikilipwa naenda.
Sasa bado hilo la familia sasa.
This is about me being a diva.
Hilo la familia.
This is about me being a diva, man.
Kwa mfano kama akwambie bwana twende bwana ukatembee Morogoro kidogo. Uko tayari?
Akiniambia kama mama mtoto wake, naenda.
Eh, unaenda.
Akiniambia twende kwenye special appearance na kuwa diva brand, he has to pay me for that.
Okay. Nice. Bana Diva, mimi nikuache uenjoy na bado unakula hapa.
Sema nikimwambia nilipe nitakosea, ananipa vingi.
Ete. Kwa hiyo ana haja ya kukutoa maokoto.
No, I'll do it for him.
Okay. Bana tumepiga story na Diva the Boss. Of course pia Diva yupo katika harakati za kuelekea kupata mtoto na baby daddy wake ambaye pia ni Fred Vunja Bei kama ulivyoona kwenye mitandao mara nyingi amekuwa akiexpose jinsi ambavyo anavyompenda mshikaji na vitu kama hivi. Tupia comment yako kuhusiana na hili. Mimi naitwa Roger Mastory. Until next time.